Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya Septemba 21, 2022. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, kikosi cha Azam FC kinataraji kusafiri kuelekea nchini Zambia kesho Alhamis kwa ajili ya mchezo wa kirafiki dhidi ya TP Mazembe walioweka kambi nchini humo kujiandaa na msimu mpya wa ligi ya DR Congo na michuano ya kimataifa, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Levy Mwanawasa mjini Ndola nchini Zambia Ijumaa hii Septemba 23. Mchezo huo unakuja kufuatia mwaliko maalum waliopata Azam FC kutoka kwa miamba hiyo ya soka ya DR Congo, na mchezo huo utakuwa ni kipimo kizuri kwa klabu ya Azam kujiandaa na mechi za hatua ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika zitakazoanza kuchezwa mwezi Oktoba mwaka huu. Kwingineko, nyota wa Ufaransa Kylian Mbappe Lutin ameshinda mzozo wa haki za mauzo ya picha kwa wachezaji baada ya shirikisho la soka Ufaransa FFF kusema watafanya mabadiliko kwenye makubaliano hayo. Nyota huyo wa PSG alikuwa na mzozo na shirikisho la soka la Ufaransa tangu mwezi Machi alipokataa kuhudhuria zoezi la upigaji picha kwa ajili ya matangazo ya timu ya taifa ya nchi hiyo. Mbappe alikuwa anapambana kupata umiliki wa haki ya mauzo ya picha zake ili kuzuia kujihusisha na baadhi ya taasisi, na rais wa FFF Noël Le Graët hakuweza kufikia makubaliano na wachezaji walipokutana mwezi Juni. Sasa baada ya kikao na maafisa wa shirikisho hilo la soka Ufaransa FFF na wawakilishi wa wachezaji wa timu ya taifa, wameamua kuzuia kwanza utendaji wa zoezi hilo. Na sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Tyson Fury mara ya mwisho alipigana na bondia gani kutetea ubingwa wake wa WBC? Na jibu ni Fury mara ya mwisho alipigana na Dillian Whyte kutetea ubingwa wa WBC. Na kati waliopatia swali hili kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Dominic James, Nelly Harry na Reynax Rob. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Dennis Oliech alikuwa akichezea timu gani ya taifa? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, nahodha wa klabu ya Liverpool Jordan Henderson ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England kuchukua nafasi ya Kalvin Phillips aliyepata majeraha. Henderson mwenye umri wa miaka 32 hakujumuishwa kwenye kikosi cha awali kilichotajwa wiki iliyopita baada ya kukosa kucheza michezo mitano iliyopita ya Liverpool kutokana na majeraha ya misuli. Henderson tayari ameungana na kikosi hicho cha Simba watatu kwenye dimba la St George Park kujiandaa na michezo ya UEFA Nations League dhidi ya Italia na dhidi ya Ujerumani. Phillips alijiondoa kikosini hapo baada ya kupata jeraha la bega ambalo sasa linaweza kumfanya afanyiwe upasuaji. Na timu ya taifa ya Urusi imeondolewa kwenye michezo ya mtoano ya kufuzu michuano ya mataifa ya Ulaya Euro 2024 yatakayofanyika nchini Ujerumani. Shirikisho la soka barani Ulaya UEFA limetangaza kwamba Urusi haitakuwa sehemu ya mataifa 53 yatakayoshiriki kwenye draw ya upangaji wa michezo ya kufuzu michuano hiyo ambayo itafanyika nchini Ujerumani mwaka 2024 kutokana na uvamizi wa kijeshi wa nchi hiyo nchini Ukraine. Ikumbukwe Urusi pia iliondolewa kwenye michuano ya kombe la dunia itakayofanyika nchini Qatar mwaka huu baada ya nchi za Poland, Sweden na Jamhuri ya Czech kukataa kucheza dhidi ya nchi hiyo. Pia vilabu vyote vya Urusi vimezuiliwa kucheza michuano ya Ulaya ikiwa ni ishara ya kupinga uvamizi wa kivita wa nchi hiyo kuvamia nchi ya Ukraine. Upande wa Touchline leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya uteuzi wa Ali Mayai Tembele kuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya michezo nchini Tanzania.
Yes, bwana Ally Mayai mchezaji wa zamani wa klabu ya Young Africans lakini pia vile vile timu ya taifa ya Tanzania ameteuliwa kuwa kaimu mkurugenzi wa Wizara ya Michezo. Limekuwa ni jambo la furaha sana, wadau wengi sana wa michezo nchini wamefurahishwa, hususan kwa upande wa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu, ingawa kwenye nafasi ambayo amekaa atakuwa na overseas katika michezo yote. Aliwahi kugombea nafasi ya urais ndani ya shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania TFF. Hivyo tunaamini maono, mitazamo ambayo alikuwa nayo ambayo aliamini kwamba angeweza kuchange katika mchezo wa mpira wa miguu, tunaamini akikaa pale basi anaweza kapeleka mawazo yake, kwa sababu kwa sasa unaweza kusema kwamba yeye ndio bosi, anakuwa na uwezo wa kushauri baadhi ya mambo ambayo anaweza kusaidia maendeleo ya michezo nchini, hususan kwa upande wa mchezo wa mpira wa miguu. Yote kwa yote, tumtakie kila la heri, na huyu ni mmoja wetu. Kumbuka kila wiki tumekuwa tukimuona katika uchambuzi wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Tulokusogezea ni hayo tu, nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.